Karibu mtazamaji katika kipindi hiki maalum kinachoelezea fursa zilizopo katika misitu yetu pamoja na changamoto zinazotishia usalama wa misitu hapa nchini. Tunaungana na Dr. Grayson Nyamoga kutoka hapa hapa SUA ambaye ni mhadhiri na mtafiti katika masuala mbalimbali yanayohusu misitu. Awali anaeleza hali ya misitu kwa hapa nchini ikiwa ni ukubwa wa misitu, umiliki, mazao ya misitu ambayo huenda mtazamaji ulikuwa huyajui kuhusu misitu.
Takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania imebarikiwa kuwa na ardhi kubwa sana yenye misitu ya aina mbalimbali. Kuna misitu ya asili lakini na ile ya kupandwa. Na tafiti zilizofanyika zinaonyesha kwamba takriban 55% ya ardhi ya Tanzania ni eneo la misitu. Hii ni sawa na hekta kama milioni 48.1 hivi. Na kama nilivyosema, kuna misitu ile ya asili lakini na ile ya kupandwa. Na hii misitu ya asili nayo imegawanyika kwenye aina tofauti. Kuna ile misitu minene ambayo kwa lugha ya kigeni inaitwa tropical forest, lakini kuna misitu hii ambayo ni ya miti miombo, kwa kizungu inaitwa miombo woodland, lakini kuna mikoko. Mikoko hii inapatikana baharini, alafu na misitu mingine maeneo ya pwani. Na hii misitu inamilikiwa na watu tofauti. Kuna ambayo inamilikiwa na serikali kuu ambayo 35% ya misitu yote iliyo Tanzania inamilikiwa na serikali kuu. Alafu 46% ya misitu iliyopo Tanzania inamilikiwa na serikali za vijiji, na 7% inamilikiwa na serikali za mitaa kwa maana ya wilaya na halmashauri. 6% inamilikiwa na watu binafsi, na 6% nyingine iko kwenye maeneo huru ambao ndio huko wengine wanakata mkaa. Misitu ya kupandwa kwa Tanzania sio mingi sana ukilinganisha na ya asili. Tuna hekta kama 583,000 kwa ujumla nchi nzima, ambayo hii baadhi inamilikiwa na serikali na mingine watu binafsi. Asilimia karibu 70 ya misitu ya kupandwa inamilikiwa na watu binafsi, ambazo ni hekta kama 422,000 hivi. Sekta ya misitu inachangia kwa kiwango kikubwa sana kwenye uchumi wa Tanzania, na kwa sababu misitu ina fursa za kibiashara humo ndani kwa kuuza mazao ya misitu, na haya mazao mbalimbali tutayaona hapo baadaye. Lakini sekta ya misitu vile vile inatoa ajira serikalini, na kwenye mnyororo mzima ule wa mazao ya misitu kuna watu wengi wameajiriwa humu, na takwimu zinaonyesha takriban watu milioni 4 wameajiriwa kwenye hii sekta ya misitu. Lakini vile vile misitu inasaidia, faida nyingine ni kwenye afya. Sekta ya misitu kwa ujumla inasaidia kwenye sekta ya afya, kwa sababu kuna vyakula ambavyo vinatoka msituni, kuna matunda, kuna mboga mboga kama uyoga na mboga pori, lakini kuna madawa ambayo yanatoka na misitu. Kwa hiyo kunachangia vile vile kwenye sekta ya afya. Utafiti uliofanyika mwaka 2021 unaonyesha kwamba sekta ya misitu inachangia karibu 3% mpaka 4% kwenye pato la taifa. Hii si 3% mpaka 4% inaweza kuonekana ndogo, lakini sio ndogo, ni kiwango kikubwa, na hii inaweza ikawa zaidi kwa sababu baadhi ya bidhaa zinazozalishwa kutoka msituni haziingii moja kwa moja kwenye soko. Kwa hiyo tulisema pale mwanzo kwamba tunachangiaje, sekta ya misitu inachangiaje kwenye pato la taifa kwa kuuza mazao ya misitu, lakini kuna kupitia kuuza mazao ya misitu kuna kukusanya ushuru wa serikali, serikali kuu na serikali za mitaa. Lakini vile vile kwa sasa kuna biashara kubwa ambayo imeanzishwa kutokana na upandaji misitu. Kuna kitu kinaitwa hewa ukaa, carbon.
Kwa hiyo kuna biashara ya kuuza carbon ambayo hii kwa kiwango kikubwa inatokana na miti. Sasa tumesema misitu inazalisha mazao mbalimbali mengi tu. Kuna yale ambayo ni mbao na yale ambayo si mbao. Mazao ambayo ni mbao tunasema kuna magogo, mbao zenyewe, kuna mkaa, lakini na kuni. Lakini kuna mazao mengine mengi ambayo sio mbao. Kuna matunda, kuna mboga mboga kama uyoga, kuna mizizi ambayo inaliwa, kuna nyama wawindaji wanawinda kutoka msituni, wanyama mbalimbali, lakini kuna madawa nilitaja hapo awali, lakini kuna utomvu mbalimbali ambao unazalishwa kwenye na baadhi ya miti huko msituni, kuna mafuta, kuna mazao ya nyuki ambayo mazao ya nyuki ni asali, nta na mazao mengine mengi. Hizi zote ni mazao yanayotokana na uwepo wa misitu. Bila misitu manake haya mazao yote hatuwezi kuyapata. Lakini zao lililo kuu linalotokana na misitu ni mkaa na kuni. Ukiacha mbao, lakini kuna mkaa na kuni. Na mkaa kwa Tanzania takriban 80% mpaka 90% ya Watanzania wanatumia mkaa. Kwa hiyo ni nishati ambayo ni matumizi yake ni makubwa nchini, na hii inatokana na misitu. Kwa hiyo unaweza kuona ukahusianisha sasa hii 80% mpaka 90% ya Watanzania wanaotumia mkaa na namna ambavyo misitu sasa inaweza ikawa inaathirika kutokana na kuvunwa kwa hiyo nishati ya mkaa. Asilimia kubwa ya watu vijijini wanatumia kuni vijijini na wachache wanatumia mkaa. Lakini kwa mijini asilimia kubwa zaidi ya 90% wanatumia mkaa na wachache sana wanaweza wakawa wanatumia kuni. Takwimu zinaonyesha Tanzania ni nchi mojawapo kati ya nchi 10 duniani zinazozalisha mkaa kwa wingi. Tanzania ni mojawapo kati ya nchi 10 kwa dunia nzima, Tanzania ni mojawapo. Na tafiti zinaonyesha kwamba mkaa unaozalishwa Tanzania ni 3% ya mkaa unaozalishwa dunia nzima. Kwa hiyo hiki ni kiwango kikubwa, si kidogo, si kidogo kwa uzalishaji wa mkaa.
Kuna faida gani ambazo wananchi wanaweza kuzipata kutokana na matumizi ya misitu?
Kuna faida za kiuchumi, faida za kiafya, inawezekana na faida moja au mbili ya kimazingira kutumia mkaa kuliko nishati nyingine ambazo ni mbaya kimazingira. Sasa nitafafanua moja moja. Tunasema kuna faida za kiuchumi za kutumia mkaa, kwa sababu tumesema pale mwanzo mkaa ni biashara, biashara kubwa tu kwa Tanzania. Mazao tumesema 3% ya pato la taifa mpaka 4% ya pato la taifa inatokana na biashara ya mkaa. Kwenye hii 3% ambayo ukifanya hesabu kwenye huu utafiti uliofanyika mwaka 2021, pato linalotokana na mazao yote ya misitu lilikuwa kama trilioni 4.6. Kati ya hizi trilioni 4.6, trilioni 2.01 zinatokana na mkaa. Kwa ni karibu 44%, 45% hapo. Kwa unaweza kukuta kwenye mazao yale ya misitu asilimia kubwa ya zao linaloingiza kipato kwenye sekta ya misitu ni mkaa. Kwa hiyo karibu 45% ni kama nusu ya pato zima. Kwa hiyo kiuchumi mkaa una faida kwa maana ya hilo pato la taifa ambalo linaingia kwenye Kapu la pato la nchi. Lakini kwa kupitia pato hilo, tunasema kwenye uzalishaji wa mkaa, ule mnyororo mzima wa thamani wa uzalishaji wa mkaa unaajiri watu wengi humo katikati. Kwa mkaa vile vile kiuchumi unaleta ajira, yani uzalishaji wa mkaa unaleta ajira nyingi. Kuna wale watengeneza mkaa wenyewe, kutakuwa na wasafirishaji, kutakuwa na wale wasaidizi humo katikati kupakia na kushusha, lakini wauzaji huku mjini, wauzaji wa jumla na rejareja. Hizi zote ni ajira. Lakini na wale walioajiriwa kwenye sekta rasmi kama serikalini, TFS, manake kuna watu wako TFS wanashughulikia zao la mkaa, wanasimamia kwenye vizuizi, kuna watu wanasimamia ile zao la mkaa. Kwa hiyo linaleta ajira kwa sekta zilizo rasmi lakini na zisizo rasmi. Na Benki ya Dunia walifanya utafiti mwaka 2009 kwenda 2010, wakagundua sekta ya mkaa peke yake inaajiri karibu watu milioni 2. Tulisema sekta ya misitu kwa ujumla inaajiri watu karibu milioni 4. Misitu peke, iwe mkaa peke yake karibu milioni 2. Sasa hawa ni wale walioajiriwa kwenye maeneo tofauti ya huo mnyororo mzima wa thamani, kutoka kuzalisha mkaa mpaka unapouzwa, wasafirishaji humo katikati, wale wazalishaji, wachakataji na wote humo katikati ndio wanafanya hii jumla ya milioni 2. Kwa hiyo hizi ni ajira rasmi nyingi kwa kama nchi. Lakini pamoja na pato la taifa, vile vile watu binafsi wanapata, tumesema kiuchumi wanaingiza kipato. Kwa hiyo ni biashara kubwa na inasaidia kukuza kipato na kuboresha maisha ya Watanzania wengi tu kwa ujumla wake. Lakini mkaa vile vile una faida ya kiafya. Kwa faida chache sasa za kiafya ni kwamba ukilinganisha na kuni, mkaa una faida kiafya kwa sababu unatoa moshi mchache, sio sawa na kuni. Kwa moshi unapokuwa mchache, maana yake huyu anaitumia mkaa kwa kupika haathiriki zaidi ukilinganisha na kuni. Kwa hiyo ni msafi, mkaa ni msafi, ni rahisi hata kutumia na kuhifadhi kuliko kuni. Ule moshi, carbon dioxide ikisambaa huku hewani, kuna sehemu inaathiri, kuna sehemu inaitwa ozone inaathirika. Kwa hiyo kwa kutumia mkaa, labda kwa sababu ile hautoi moshi mwingi na hiyo carbon kwenda huko, labda unapunguza kidogo hiyo athari zake. Lakini ingawa unatoa, wakati wa kuzalisha mkaa lazima kuna carbon dioxide inatoka, lazima itaenda kuathiri, lakini wakati wa matumizi sasa angalau inakuwa imepunguzwa kidogo.
Kumekuwa na matumizi makubwa ya mkaa kama ulivyosema kwenye utangulizi wako. Je, ni athari zipi ambazo zinaweza kusababishwa na matumizi haya ya mkaa?
Yako madhara mengi ya kimazingira yanayotokana na uzalishaji lakini na utumiaji wa mkaa. Kwanza, mkaa ili utengenezwe ni lazima ukate miti, lakini miti ni moja ya kitu ambacho kinafyonza carbon dioxide. Nilieleza hapo mwanzo, tulisema kuna carbon dioxide ambayo inazalishwa, ambayo miti kazi yake ni kufyonza hiyo carbon dioxide ili isiathiri ozone kule juu. Hii ozone inazuia joto lisifike moja kwa moja huku chini tunakoishi sisi binadamu. Kwa hiyo unapokata miti, maanake unaondoa ile eneo ambalo lingeweza kuchukua ile carbon dioxide. Tunasema miti ni kama blanket, inafyonza hiyo carbon dioxide. Sasa ukikata, maanake unaondoa hilo blanket, kwa carbon dioxide inaenda moja kwa moja kuharibu ozone layer. Kwa hiyo inaharibu, ndio maana unakuta sasa hivi kuna mabadiliko haya ya tabia nchi, kuna kuongezeka kwa joto maeneo tofauti, kwa sababu ile ozone layer imeharibiwa kwa kiwango kikubwa.
Lakini athari nyingine ya kimazingira ni uharibifu wa vyanzo vya maji. Unapokata miti hovyo unaharibu vyanzo vya maji. Maji mengi yana vyanzo vyake viko kwenye misitu, na unapokata miti maanake unaharibu vyanzo vya maji na unaharibu ikolojia nzima, namna maji yanavyosambaa kwenye ardhi hapa nchini. Na tumesema unapoharibu misitu maanake unaathiri ozone layer kule juu, kwa sababu unasababisha carbon dioxide inaenda moja kwa moja badala ya kufyonzwa kwenye miti. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta joto linaongezeka, mvua zisizoeleweka, huenda yamesababishwa na ukataji wa miti hovyo na uharibifu wa mazingira. Athari za kiuchumi ni kwamba matumizi ya mkaa makubwa yanapelekea kukata miti mingi ambayo yanapelekea uharibifu wa mazingira. Kwenye uharibifu wa mazingira sasa unaathiri sekta nyingine. Ili wazalishaji wa umeme, watu wa TANESCO wanahitaji maji kwa wingi, mitambo yetu inahitaji maji kwa wingi. Unapokata miti ovyo unaathiri mfumo wa maji. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine tunasikia TANESCO wanatangaza maji yamepungua kwenye bwawa la Mtera, kwa hiyo umeme unaozalishwa ni mchache, lakini yote inatokana na kwa sababu mazingira huku yameathiriwa. Kwa hiyo hii inapelekea vile kuathiri sekta nyingine. Utaathiri sekta ya kilimo, ya umwagiliaji, kwa sababu maji yatapungua. Kwa hiyo kutakuwa na athari ambazo zinaweza zisiwe za moja kwa moja, lakini zitaathiri. Nilisema hapo mwanzoni, sasa hivi kuna biashara ya hewa ukaa. Kwa unaporuhusu miti mingi ikatwe, maanake unaathiri pato ambalo lingetokana na hii hewa ukaa ambayo inauzwa kutokana na uwepo wa miti. Lakini athari za kiafya tumeshasikia maeneo mengi, hasa maeneo ya baridi, kuna watu wanaathirika, wanakufa kutokana na matumizi ya mkaa. Mtu amewasha mkaa ili apate joto ndani, lakini matokeo yake anavuta ile hewa chafu ambayo inaitwa carbon monoxide, anakufa. Kwa hiyo wanaotumia mkaa anaweza asipate athari za moja kwa moja, lakini anapovuta zile carbon monoxide mara kwa mara, anaendelea kuvuta, baadaye unakuta kuna watu wanapata matatizo ya mapafu, wanakuwa na matatizo ya kifua, kukohoa na magonjwa ya pumu na magonjwa mengine yanayoendana na mfumo wa upumuaji na hata macho, kwa sababu moshi unaathiri hivyo vitu vyote ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo kuna athari vile vile za kiafya kama hivyo nilizovitaja. Wale wenzetu ambao wameendelea wametengeneza mifumo ambayo akichoma kuni kama mfumo wa kupasha joto nyumba, wao wana mfumo ambao moshi haurudi ndani, moshi unatoka moja kwa moja juu. Kwa ule moshi sasa utakuwa na athari huko kwenye carbon, kwenye ozone layer huko juu, lakini sio kwake ndani. Ile unaoingia ndani ni kama hamna. Na kwa sababu wenzetu wameendelea, unakuta sehemu ambayo wanachoma kuni mara nyingi inazibwa aidha na kioo au na kitu kimchuma kingine. Kwa hiyo moshi huku linalokuja ni joto tu, moshi unatoka nje. Kwa hiyo kiafya kwake madhara ni madogo. Lakini huku kwetu Tanzania, kuni zinapochomwa zinachomwa eneo la wazi, kwa moshi unasambaa ndani humo. Hapo mama anapopika au mmekaa mmezunguka mnaota moto, moshi unazunguka hapo hapo, au hauna sehemu ya kutokea, utatafuta mlango au dirisha utoke, lakini mpaka utoke tayari umesha mliopo hapo ndani mmeuvuta vya kutosha.
Inawezekana kwa Tanzania kupiga marufuku ya matumizi ya mkaa?
Kwa sasa Hapa nchini Tanzania kwa kweli kuacha kutumia mkaa moja kwa moja haiwezekani, kwa sababu tumesema 80% mpaka 90% ya wakazi wa miji yote wanatumia mkaa. 10% tu, tena inaweza ikawa 5% wanaoweza kutumia umeme, wanaweza kuwa wanatumia gesi. Ingawa kwa sasa kuna mabadiliko makubwa, kuna ongezeko kubwa la watu wanaotumia gesi sana. Ukisafiri mikoa mbalimbali, hata ukienda vijijini, unakuta gesi, mitungi ya gesi sasa hivi inauzwa mpaka maeneo ambayo tulikuwa hatutarajii iuzwe. Kwa unaweza kuwa unaenda kijijini unakuta kuna mitungi ya gesi mingi tu wanauza maeneo ya miji midogo, sio vijijini kabisa. Lakini au baadhi ya vimiji vidogo huko vijijini watu wanaanza sasa kutumia gesi. Kwa ongezeko la watu wanaotumia gesi ni kubwa sana. Pamoja na ongezeko hilo, hatuwezi kuacha kuzalisha mkaa kwa sasa kwa hali ilivyo, kwa sababu watu wengi bado wanatumia mkaa na kuni. Sasa namna pekee ambayo tunaweza tukaifanya ni kufanya uzalishaji endelevu wa mkaa. Sasa huo uzalishaji endelevu unafanyikaje? Ndio changamoto ambazo tunatakiwa tuzitatue sasa. Serikali yetu yako mambo mengi ambayo inafanya kuhakikisha kwamba kunakuwa na mifumo ambayo inasimamia utumiaji wa hizi rasilimali za misitu kiuendelevu. Sasa hiyo ni pamoja na uzalishaji wa mkaa.
Nini kifanyike ili kupunguza matumizi makubwa ya mkaa?
Vyuo na TAFORI ambayo ni taasisi ya tafiti za misitu, kuna kutengeneza teknolojia ambazo za kutengeneza mkaa mbadala kwa kutumia taka mbalimbali, kwa kutumia mabaki ya mazao ya misitu kama maranda kwenye maeneo ambayo kuna viwanda vya mbao, yale mabaki ya mazao ya misitu basi yatumike kuzalisha mkaa, yasitupwe, ili kusudi kupunguza kiwango cha mkaa ambacho tunakipata kutokana na kukata miti. Kwa hiyo tukiwa na hizi teknolojia za kuzalisha mkaa mbadala, ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba uzalishaji wa mkaa unakuwa endelevu. Sasa hii ni kazi ya taasisi za serikali za kufanya utafiti kama chuo chetu hapa na TAFORI, lakini ikishirikiana na watu binafsi. Na sasa hivi kuna mkaa mpaka wa majani, watu wanaotesha majani wanatengeneza mkaa, na zipo kampuni ambazo zinafanya hivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza ile kiwango cha ukataji miti kwenye misitu yetu, lakini bado tunakuwa na mkaa ambao ni safi, ambao hautoi moshi mwingi, ambao ni mzuri. Na kwa hizo ni njia au mifumo ambayo serikali imeweka kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa na uzalishaji endelevu wa mkaa. Njia nyingine ambayo tunaweza tukazalisha mkaa kiuendelevu ni kwa kutumia teknolojia za kisasa ambazo zinahakikisha kuni zile unazoweka kwenye tanuri zinatoa mkaa mwingi zaidi. Kwa sababu hizi njia za kienyeji ambazo tunatumia kuzalisha mkaa, mkaa ukiweka kwenye magogo 100%, mkaa unatoka ikijitahidi sana ni 20%. Kwa hiyo 80% inapotea. Lakini kuna njia za kisasa ambazo ukiweka mkaa magogo kwa mfano ya kilo 100, mkaa utatoka kilo 50 mpaka 60.
Kwa inayopotea ni 40%. Lakini kwa sasa teknolojia tunazotumia hizi za kienyeji, matanuri haya ya kienyeji, yani unapata mkaa 20%, hapo umejitahidi sana mpaka 22, 25. Anajitahidi sana akazalisha kwa umakini ni 30%. Kwa 70% ya magogo yanaungua au yanapotea, yani hauwi mkaa. Lakini ukitumia njia ya kisasa unapata mkaa mwingi zaidi kwa magogo yale yale. Kwa hizo njia za kuzalisha mkaa kwa teknolojia ambayo ni fanisi zaidi zinaweza zikatusaidia kwamba tukapunguza ukataji wa miti, kwa sababu tunaweza kuzalisha mkaa mwingi kwa magogo machache ukilinganisha na teknolojia sasa ambayo tunatumia magogo mengi lakini mkaa unaozalishwa ni kidogo. Kwa jamii ya Kitanzania, watu wote wa mjini na vijijini, serikali imehakikisha upatikanaji wa gesi unakuwa mrahisi popote mjini, vijijini. Ni shauri jamii tujitahidi kutumia gesi kwa sababu tunapokata miti zaidi tunaweza tukawa tunatumia nishati chache, lakini tunaathiri mazingira ambayo baadaye yanaturudi sisi wenyewe. Tunashindwa kuzalisha chakula, tunakaa kwenye maeneo ambayo ni majangwa na tuna mabadiliko haya ya tabia nchi ambayo kunakuwa na joto kali au wakati mwingine mvua zisizokuwa na mpangilio. Kwa hiyo inatuathiri sisi wenyewe badala ya kuendelea tunarudi nyuma zaidi. Kwa hiyo tuhamasishane sisi kwa sisi, tutumie gesi. Kuna mitungi midogo, ile mikubwa, basi kila mmoja ajitahidi kutumia gesi ili tupunguze hizi athari za mazingira ambazo zinaturudia sisi wenyewe.
Ndugu mtazamaji, bila shaka umeelimika vilivyo na kipindi hiki maalum kilichoandaliwa na SUA Media kwa ushirikiano na Ndaki ya Misitu hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, jina langu ni Winifrida Mwakalobo. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.